Visa vya watu kuvamia benki na kuiba pesa si vigeni, kwani licha ya visa halisi, kuna filamu nyingi sana zinaelezea matukio kama haya. Katika moja ya tukio linalodaiwa kuwa moja ya matukio ya awali kabisa katika wizi wa benki, kuna kituko kilitokea. Kulikuwa na mtu mmoja muunzi aliyeitwa Patrick Leon aliyetokea huko Delaware, lakini alienda Philadelphia kwa ajili ya kujenga vault la kutunzia pesa za benki. Baada ya kumaliza kazi alirudi Delaware, lakini baada ya muda alikutana na rafiki yake ambaye alimweleza kuwa Bwana Leon anadaiwa kuiba benki. Leon hakuamini anachokisikia na wala hakutaka sifa hizo ziendelee kuungamana na jina lake, hivyo akaamua kwenda Philadelphia ili kusafisha jina. Alipofika tu akakamatwa, akidaiwa alipokuwa akichonga funguo za vault hilo la benki, alichonga na funguo za ziada kwa ajili yake zilizotumika kufungua mlango wa sanduku hilo siku ya wizi, hivyo Leon akawekwa ndani. Baada ya muda wa miezi mitatu Leon akiwa gerezani, wapelelezi walipata taarifa juu ya mtu aliyekuwa akiweka pesa nyingi sana katika benki hiyo iliyoibiwa pamoja na benki nyingine. Mtu huyo aliitwa Isaac David. Baada ya kumkamata na kumhoji, jamaa huyo hakuwa na majibu kuhusu utajiri wake wa ghafla na namna alivyozipata pesa hizo anazoziweka benki. Baada ya maswali magumu, David akakubali kuwa yeye ndiye aliyeiba, lakini anaomba asiende jela kwani atarudisha pesa zote. Polisi walikubali na jamaa akarudisha pesa, na hiyo ndiyo ikawa salama ya Bwana Leon, ambaye baadaye alikuja kuishtaki polisi kwa kumfunga jela miezi mitatu kimakosa, akashinda kesi na kulipwa kiasi cha dola 12,000 za wakati huo.